Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Leo hii tunaangazia siasa za Western ama magharibi mwa Kenya ambapo Musalia Mudavadi ambaye ni waziri mkuu sasa katika serikali yake William Samoei Ruto amesema wakati huu wao kama Waluhya wataunga William Samoei mkono hadi 2027, lakini 2032 watakuwa wanamsimamisha kama rais. Na wengi wanasema kwamba wamesimamishwa pale kuweza kupinga Sifuna kutokana na zile kura, baadhi ya watu ambao wamesema wao ndio Sifuna. Lakini leo hii tunaye Bishop Israel atuambie labda hii ni ndoto Musalia Mudavadi anaota ama inakuwa vipi? Karibu sana.
Asante sana na wasalimu katika jina la Yesu. Ndazungumzia hizi siasa za Western na napozungumza kuhusu mtu anaitwa Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na mtu anaitwa Oparanya. Napoangalia kwamba katika Biblia kuna wale watu ambao walikuwa wanaitwa Herode katika mzali katika ufalme wa Herode, na kazi ya Herode ni kwa ni walikuwa ni wale wa kuzima nyota ya viongozi, na naona kwamba Yesu alipozaliwa walizima nyota, walijaribu sana kuzima hiyo nyota ya Yesu Kristo ili kwamba wazidi kuwa kwa utawala na huyo Yesu waweze kumuua, lakini kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa ni chaguo la Mungu na Yesu mwenyewe ni Mungu alikuwa amemuandaa kuzaliwa kwake ili awe mtawala wa dunia hii. Na kuna wale watu ambao wameandaliwa na Mungu na walioandaliwa na Mungu tunawaona, na kuna wale ambao wanaitwa destiny killers. Destiny killers ni kama sasa mtu kama Moses Wetangula na Mudavadi na mtu anaitwa Oparanya. Na wale watu unapoangalia sasa katika Biblia ni wale wazee ambao tulisema kwamba Biblia inasema kwamba kuna nyakati za mwisho wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Na sasa unaweza angalia sasa Western Province, sasa kuna vijana ambao wanaona maono kama mtu kama Sifuna. Sifuna ni sasa ni wakati wake wa kuona maono kwa sababu nyota yake imeangaa. Na kuna wazee ambao kazi yao tu ni kulala tu na kuota. Anapolala na anaota akiona 2032. Na unajua kwamba kuna baadhi ya hao wazee ambao wanaota wakiona 2032, baadhi yao watu wengine hawatakuwa, baadhi yao wengine watakuwa wameondoka hata katika ulimwengu huu wa Kenya, lakini wanaota, sio reality. Labda mnaweza kuwa mnalaumu Wetangula na Moses na nini na Oparanya, lakini wengi wao ni kuota ndoto, kwa sababu ikifika 2032, Oparanya atakuwa na 75 years, mtu kama nani Wetangula atakuwa na almost, oh, Oparanya atakuwa na 76, Wetangula atakuwa na 75, Mudavadi atakuwa na kitu kama 72 hapo. So miaka hiyo hawa wazee wanatakana sasa wakuwe wame tulia chini, wameretire kwa siasa na wachungwe na vijana kama wakina Sifuna. Lakini wakati huu ambapo wanapojaribu kupiga mtu kama Sifuna vita, unatarajia wakati watakapozeeka ni nani atawachunga? Kwa sababu kazi ya wazee ni kulea vijana wao vizuri na wachunge vizuri. Wanapozeeka wale vijana wataweza kulea wazee. Lakini naona sasa siku hizi ambazo ziko unakuta sasa wazee wengi sana ni wale ambao wanaua hata vijana vyao watoto wao na wanazika watoto. So na imekuwa tofauti hata wengine na imekuwa kama laana curse, wazee wanaachilia curse kwa watoto wao. So badala wazee wale wapumzike, watoto wao wazike. Wazee sasa wamekuwa wengi wao ni wakuzika watoto. Hata wengine wanatopeana wazee kama watoto wao kama sacrifice kwa sababu ya nini, kwa sababu ya ubinafsi wao. So kuna hao wazee tunaona kwamba nia ya wale wazee ni matumbo yao peke yake, wakule na wakule peke yao. Na kuna swali ambapo nauliza kama kuna mtu anajua kwamba Moses, mtu kama Mudavadi, kama kuna organization yoyote Moses Mudavadi ashaianzisha ya kusaidia hata watoto ama wamama, aseme hakuna. Mtu kama nani Wetangula, hakuna hata shirika lolote ambalo usikie kwamba kuna shule fulani ambaye Wetangula hiyo shule ameenda akapeana Pampers peke yake. Wetangula yeye huwa tu ni kama messenger wa nani, wa rais. Chukua hizi barua pelekea wa nini wabunge, Barua za walimu, na wale wabunge wanaenda kuuza. Hata Wetangula juzi jana ametambua kwamba wenye wanapeanga barua wanaenda kuuza. So hata mwenyewe unakuta kwamba hata anapopeleka anapeleka kwa ubaguzi, anachukua fulani na fulani, wapeleka, endeni mchukue barua kwa rais, na hafuatilii zile barua kama zimefikia wale vijana ambao wamemaliza kazi katika mashule. So unakuta kwamba ni viongozi ambao hawajawahi ajibika katika taifa la Kenya, na kama kuna watu wamechangia umaskini katika Western, Moses Wetangula, Mudavadi, Oparanya, na tukiongeza huyu Alusi Mabere Atwoli huyu, kwa sababu anapenda muziki sana ya nani ya nini ya Kongo. Kwa hivyo sasa hata watu wengi wanamjua kama Alusi Mabere. Kwa hivyo na sasa tukiongeza hawa wazee wanne ni watu ambao wamechangia umaskini mkubwa sana katika nchi ya Kenya. Na iwapo kuna kijana ambaye ameona maono, kijana ambaye ameangaziwa na jua la neema, ni vizuri washike huyo kijana na washike maono yake na wasapoti maono yake, kwa sababu wanaposema sisi Waluhya tusupport Ruto, Rais Ruto, sisi Waluhya ni wangapi? Wanapohesabu sisi Waluhya ni watu wangapi? Watu wanne. Kura ya Mudavadi, Wetangula, Atwoli na Oparanya. Kura ya watu wanne haita support, sio kura ya Waluhya, ni kura ya watu wanne peke yake, si kura ya Waluhya. But kile nachojua Luhya Nation wote wameondoka UDA. Luhya Nation wote wameshikana, wamekuwa kiwango kimoja, na itashangaza watu kwamba Luhya Nation wote watavote wakiwa kitu kimoja. Hakutakuwepo na Maragoli, Tiriki, Marama, Kabras, Bukusu, Luhya ni wengi sana, Waidaho, Waisukha, wote raundi hii watavote kama kitu kimoja, watavote kama kitu kimoja, na itashangaza watu sana, kitu jambo ambalo halijaitendeka tena katika taifa la Kenya.
Wafikiria kwa nini sasa hivi wakati ambapo kuna mtu mmoja ambaye amesimama na kuleta Waluhya kwa miaka mingi kutoka wakati wa Masinde Muliro, kijana wa Malo, wakati walikuwepo walikuwa wamesimama kidete na Waluhya wote wakazungumza kwa lugha moja. Sasa hivi Sifuna ambaye kila mtu anasema hajui, hawajui ametoka wapi, hawajui ni nini anatumia hiyo iko na nguvu hivyo. Kwa nini sasa hivi wale wazee ambao wamekuwepo katika kisiasa wasimsapoti kijana kuweza kusimamisha jamii moja izungumze kwa lugha moja?
Kuna tofauti ya mtu ambaye ameandaliwa na Mungu na wale watu ambao wamezoea kuabudu miungu, kwa sababu mtu ambaye ameabudu miungu anaamini miungu ya waliokufa, ya wakina nani Masinde Muliro, ya kina Elijah Misambwa, wa kwamba wawasaidie. So mtu kama Wetangula ni mtu anaamini miungu ya waliokufa. Mtu kama Mudavadi pia ni wale watu wanaamini miungu ya watu waliokufa. Mtu kama Oparanya hata yeye bado yuko mbali sana, watu bado wanaamini wote miungu, watu wa miungu iliyokufa. Lakini wakati Mungu amemuinua mtu mmoja na amemuandaa mtu mmoja, hao watu ambao wanaitwa kina Herode, hao ndio wanataka kuzima nyota ya Sifuna. Hao ndio wanapanga hata vile Sifuna atauawa au sitawale nchi ya Kenya. Lakini hao watu wote wako na roho ya mtu anaitwa Herodia. Hao ni watu ambao wanaitwa ni Herodes of Luhya Nation. Na najua kwamba watajaribu, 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 lakini itafika mahali wapende wasipende, itafika mahali walazimike kuimba wimbo wa Sifuna, kwa sababu Mungu wakati amekuandaa hakuna atakayesimama kinyume na wewe.
Wafikiria William Samoei Ruto kutoa chaguo lake Oparanya, Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, wafikiria kwamba kuna kura ambazo zita make sense zitakuja upande wa UDA?
Kuna jambo tunarudia, nasema kwamba Western wakati huu wameshift na wazee walioheshimika Western, nafikiri wazee walioheshimika Western nafikiri kwa sasa hawazungumzi. Najua kama wazee walioheshimika kama wakina Musikali Kombo, Wakina nani Moody Awori, wazee kama wakina nani, kuna huyu Fred Ngumo, ndio wazee ambao wanajua ni nini kinaendelea sasa, na hawa wazee wote wako nyuma ya Musalia Mudavadi, wakina Vikoli Wakoli wako nyuma ya Musalia Mudavadi. Lakini licha ya kwamba Oparanya ana umaarufu wake, alikuwa gavana, nani, mtu anaitwa nani huyu, nani namna gani, Wetangula ni speaker, Mudavadi ni waziri mkuu, lakini umaarufu wao wote uliisha. Nafikiri saizi hata ukiuliza mtu mtoto Mdawa wanajua Mudavadi, hawajui Mudavadi. Hata uulize watoto wa shule saizi kama wanajua Wetangula, hawajui Wetangula, alisahaulika. Na vile vile walisahaulika katika fikira za watu. Nafikiri hakuna influence yote watalete katika nchi hii ya Kenya. Na vile watu wameangalia wakaona kwamba msimamo wao nini, mwongozo, utawala wao tangu kitambo, nini wamefanya kwa Kenya? Hakuna. Hawana kitu wanaweza kujivunia wamefanyia Wakenya. Hakuna lolote wanaweza kujivunia wamesaidia kabila zao ama wamesaidia Luhya Nation. Hakuna kitu wanaweza kujivunia. Kwa hivyo nafikiri kuwachagua wale watu ni njia moja pia ya rais kupoteza kura katika sehemu ya Western Province. Na nafikiri kwa wakati huu, take my words, kura za Western Province zimetoweka, zimetoweka kwa upande wa rais, na nafikiri asitarajie.
Atwoli, kuna wakati mmoja wakati ambapo Sifuna alijitokeza na Wakenya wakamwambia kwamba yeye ndio wanatarajia kuwa rais. Atwoli alisema kwamba hawezi ukakuwa rais bila pesa, lakini Wakenya wakasikia wakaanza kumchangia. Sasa hivi Atwoli anasema hawezi ukakuwa rais bila mabilioni ya pesa, wewe kama si tajiri.
Atwoli licha ya kuwa na bilionea amesaidia Wakenya nini? Hakuna. Atwoli licha ya kuwa bilionea, kuna shule yote hapo kule huko Western inaitwa Atwoli Primary School ama Atwoli Nursery School ama Atwoli Pre-Unity School? Hakuna. Atwoli investment yake ni tumbo peke yake. Na kama kuna mtu amelete nini umasikini ndani ya wafanyikazi ni mtu anaitwa Atwoli. Atwoli na imagine ati kwamba mwalimu anaongezwa salary ya 500 Kenya, 500. 500 watu ukienda kula lunch, huwezi kula lunch nini ushibe 500? Hapana. Kuna hata siku hizi ukiingia kwenye hoteli ile chakula mzuri labda ni shilingi 1500, hoteli tu mzuri, chakula kizuri. Wachana vyakula vya kibanda, chakula kizuri. Lakini kuongeza the whole teacher ambaye amefundisha mpaka rais shilingi 500, hiyo ni aibu, ni aibu kubwa sana. Na ninaona kwamba kwa sasa mahali ambapo viongozi wanaoongea sasa, Atwoli ambapo nafikiri mambo ambayo Atwoli anaongea ni kama kuota ndoto, kwa sababu utawala sasa hauta nini, utawala ambao unakuja sasa sio pesa zitazungumza. What will determine ni vile watu wamekupenda. Mtu kama rais wa Burkina Faso hakuwa tajiri, alikuwa masikini sana, lakini ndio tajiri anaongoza watu wa Burkina Faso, na ndio mtu ambaye amefanya nchi ya Burkina Faso imeinuka sana. Hata Waafrika wengi wanajivunia mtu anaitwa rais wa Burkina Faso, rais ambaye amekataa hata mshahara wake wa rais, na anasema ile mshahara wake ule alikuwa anapata kwa jeshi unamtosha, kwa sababu utawala wake uliandaliwa na Mungu. Na hivyo hivyo utawala wa Sifuna hautahitaji pesa, unahitaji tu kibali cha Mungu, na kibali cha Mungu hikyo ndicho chafanya Wakenya wenyewe wamchague, na watamchagua kwa sababu ya kile anachompata, wanamchagua kwa sababu ya upendo ambao alio nao. Na mimi nitasema kwamba upendo wa Sifuna umeingia katika roho za watu, na upendo wa watu wengine umeingia katika mifuko za watu. Watu wengine hawatakuchagua bila pesa, lakini upendo wa Sifuna umeingia katika roho za watu. Watakula pesa za wengine, lakini watachagua Sifuna.
Sifuna ameonekana kwamba akiwataja Atwoli, Musalia na Moses Wetangula na wale wengine ambao wanampinga, wakimwambia kwamba ni wakati sasa hivi Wamsapoti yeye kama kijana yao aweze kuendeleza ile mbio ambao walianza wakati ambapo walikuwa wakati wa Raila Amolo Odinga?
Na kwa sasa nafikiri Atwoli na Mudavadi na Wetangula na Oparanya wasipo support Sifuna watabaki tu na sauti zile wanaitwanga kama kelele za chura. Watapiga tu kelele zao, lakini hawatazuia Sifuna asonge mbele, kwa sababu Sifuna amepata kibali kwa Mungu. Sifuna ameingia ndani ya roho za watu. Kwa hivyo hata wajaribu kuzuia, Sifuna atapita katikati yao na atafika mahali ambapo Mungu anataka, kwa sababu sio viongozi ambao wanainua vijana, ni viongozi ambao wanakanyagia vijana, na wakati wa kukanyagia vijana umefika mwisho, kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu ambaye amekusudia uongozi wakati huu uwe ndani ya vijana. Kwa hivyo hata wale wazee watakaozuia hawatazuia vijana wafike mahali ambapo Mungu anataka wafike.
Pasta mmoja anajulikana kwa jina kama Orenge ameweza kuwaonya kina Gladys Wanga, kina William Samoei Ruto, wote ambao wanampinga Sifuna, na wakasema kwamba hawajui wanachokipigana nacho. Hawapigani na Sifuna, wanapigana na ile spirit ya Raila ambayo iliingia ndani yake, na ile spirit ndio itawamaliza. Labda haya wazungumzia vipi?
Kile ambacho mimi najua na nazungumza, mimi nazungumza kama mimi, zungumzi kama ule pastor, lakini najua kwamba kile ambacho Raila hakuweza kuaccomplish, Sifuna ata accomplish, kwa sababu Sifuna alikuwa mtoto wa Raila, na vile Raila alikuwa maarufu, Sifuna naye atakuwa maarufu zaidi, atakuwa maradufu ya vile Raila alivyokuwa. Na wale ambao wanapigana na Sifuna pia ni vizuri wajiangalie sana, kwa sababu Mungu anapomteua mtu ama Mungu anapomwagilia mtu mafuta kuwa mtawala, kwa sababu najua utawala wote wa nchi unatoka kwa Mungu, na pia wewe unapopigana na utawala wa Mungu unapigana na Mungu. So wote ambao wanapigana na utawala wa Sifuna pia najua kwamba wanapigana na Mungu, kwa sababu kama ni Mungu amemteua Sifuna, ni wakati wa kuinuka kwake. Wewe unapopigana na yeye hauwezi pigana na Mungu kwa sababu wewe ni mwanadamu. So wengi wao nafikiri wataanguka katika mwanguko mkubwa sana kwa sababu tu ya kupigana na Sifuna. Na nafikiri ni vizuri kwamba kwa sasa wageuze roho zao na waanze kusupport huyu kijana, kwa sababu atakapomsupport huyu vijana atakuja kuwashika mkono na watakuja kuwainua, na kwa sababu kuna wengi ambao atawashikilia katika uzee wao.
Chama cha Linda Mwananchi bado kinakumbwa na matata hapa na pale. Inaonekana ni kwamba ODPP ambaye amesimamia vyama katika taifa letu la Kenya bado hawajakubaliana iwapo kile chama kitaandikishwa na waweze wakapewa certificate. Ni kitu gani haswa kinafanya labda hiki chama kizuiliwe? Kwa sababu jana juzi tu tumemwona Ndindi Nyoro amekuja na chama chake, wengine pia wanakuja na chama kila siku, lakini kwa sababu ni Sifuna imekuwa ngumu. Vipi?
Kuna wale Herode, nimesema kuna wale Herode ambao wanajaribu kuzuia nyota ya Sifuna, na niwaambie kwamba kuna watu watatu ama wanne wanaopiga Sifuna vita sana, na ndio nawakilisha, na unakuta kwamba hao ndio wanawakilisha yale malalamishi yao huko mbele, hata kwa rais kwamba na msajili wa chama asajili Sifuna, kwa sababu Sifuna amekuwa tisho. Sifuna amekuwa tisho kwa watu wengine. Kuna watu hawalali usingizi kwa sababu ya Sifuna, na wakisikia chama cha Sifuna kimesajiliwa, wale watu hata wengine watalala kwa waganga, wengine sijui watalala kwa majeneza, ama wengine sijui watalala na wapi, kwa sababu hawataamini. Lakini at the end of the day Sifuna anaenda kuwa na chama, not somewhere kwamba Sifuna anaenda kuwa na chama, hata wazuilie wakuje na nini, lakini Sifuna anaenda kuwa na chama.
Labda tukikamilisha, kuna wale ambao wangependa kuzungumza nawe labda kwa mambo ya kiroho.
Na wewe ungetaka kuzungumza na mimi kwa sababu ya mambo ya kiroho. Nimeshukuru Mungu, nimeona hata wengi wakinipigia, ma MPs wakinipigia. Kuna watu ambao pia ni watu ambao ni prominent katika uongozi wa nchi na wamenipigia, na nimezungumza na hao na tukaomba na hao, na tunashukuru Mungu. Mungu ni mwema Kwa wewe ambao unanitazama pia, ambao ungetaka pia ushauri na Mungu, kwa sababu katika uongozi tunahitaji Mungu. Nambari ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.